Kila mtu rukia Yesu. Tunataka kukaribisha mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike kitabu cha uzima.
Uniandike kitabu cha uzima. Uniandike
kitabu cha uzima.
Uniandike kitabu cha uzima. Uniandike. Uniandike kitabu cha uzima. Uniandike. Uniandike.
Pea mwenzako high five. Mwambie Bwana kitu, maana Mungu yuko enzini. Jina la Yesu.
Yes, Lord.
Asante kwa sababu ya neno lako.
Asante.
Asante kwa ajili ya mchakazi wako uliyemwandaa kwa ajili ya neno.
Asante. Yes, Lord.
Baba, yeye ni chombo, na wewe unatumika ndani mwake.
Chombo. Yes.
Hivyo mtumie Bwana kama chombo upendacho kwa ajili ya soka ya Midoto.
Baba. Yes, Lord. Jehova.
Tunakutangaza wewe peke yako Jehova unatawala.
Yes, Lord. Baba. Watawala.
Asante Mwokozi, maana unatenda.
Asante. Baba.
Tunakamata maisha ya utafiti, kila anga inalea uzito, shetani kinyume na neno la Mungu, tumekamata waweza, Tunakufua mamlaka katika Baba, tunatangaza uwezo wako, maana unatenda kulingana na mapenzi yako.
Mateka. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Ndio Baba. Jehova.
Kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusalimiane hewani.
Hallelujah.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Majina langu naitwa Pastor Mary, nikiwa nimeolewa, niko na mume mmoja na watoto nane na mjukuu mmoja.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakuanga mfupi na utafikiri bado naendelea, kumbe nimefika tamati.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nifuatilie kwa maanani. Bwana atukuzwe.
Amen.
Nataka nimshukuru Mungu kwa kunipa ruhusa hii kuja kusimama Midoto kwa ajili ya kazi yake. Nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya kina Reverend pamoja na wachungaji kunipatia nafasi hii kuja kuhubiri injili ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu achukue nafasi ili tukasikiliza kwa makini. Bwana atukuzwe.
Amen.
Tunaenda kusoma kitabu cha Kutoka, Kutoka 1:22.
Maandiko inasema, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanaume atakayezaliwa mtamtupa motoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen. Bwana asifiwe. Tunaongelea mtoto ambaye anaitwa Musa. Bwana asifiwe.
Amen.
Musa alizaliwa enzi ya Farao, wakati Farao alikuwa anaua watoto wanaume. Bwana asifiwe. Alikuwa anaangamiza watoto wanaume na mtoto msichana hakuwa anaangamiza. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Farao wakati alizaliwa, mama ya Farao akaficha Farao.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati alificha Farao, akasema ya kwamba huyu mtoto amezaliwa mwanaume, ili huyu mtoto asiuawe.
Yes.
Yaani Farao akamwira ta. Mwami Yesu afume.
Amen.
Mara maino kabukula omwana we kamukisa.
Yes.
Wakati alimficha miezi 3, mtoto akaanza kujulikana ako mahali. Bwana atukuzwe.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba huyu mama alificha huyu mtoto wake.
Yes.
Na akaficha kwa nyumba. Na akasema ya kwamba sitataka Farao akamwangamiza huyu mtoto wangu.
Yes.
Nitafanya aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akatenda maajabu. Pastor, kuja.
Yes.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Tutasoma 2:1 mpaka mstari wa 10, Pastor.
Pata ujumbe wetu hapo. Kutoka 2:1 mpaka 10.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaokoa pindi mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akamchukua mimba akamzaa mwana. Alipomwona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Kifungu cha 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto.
Amen. Bwana asifiwe. Na naongelea juu ya Musa. Mungu alikuwa na kusudi ili Musa akazaliwe. Bwana atukuzwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Musa wakati alizaliwa, mama ya Musa akachukua Musa, akamwangalia kwa huzuni, akaangalia mtoto wangu ni mzuri, mtoto wangu ni mrembo.
Yes. Yeah. Yeah. Kweli.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Na akasema huyu mtoto wakati ataingia kwa mikono ya Farao, mtoto wangu ataangamia.
Yes. Yes.
Neno la Mungu likasema ya kwamba huyu mama roho akawa na roho mzito, akasema nitafanyaje ili mtoto wangu asiangamishwe?
Yeah. Yes.
Biblia inasema ya kwamba alitengeneza kajisafina, akachukua Musa akapeleka mtoni.
Yeah.
Wakati alifika mtoni, akaangalia kichasafina ili inateremka na maji, lakini huzuni ikajaa kwa mama, akasema mwanangu, Bwana atukuzwe.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Amen.
Wakati aliangalia Musa na akamwambia nimekuachia Mungu.
Oh, yes.
Nataka nikutie moyo mpendwa, ya kwamba kuna wakati imefika Mungu anataka kukuingiza kwa baraka zako.
Yes. Yeah. Yes.
Haijalishi Farao atasimama mbele yako.
Oh, yes.
Nataka nikutangazia kwamba Mungu anayeishi atakupigania, atakupigania kama vile alipigania Musa.
Yes. Yes. Amina. Amen.
Nataka nikutie moyo kwamba Musa wakati alitupa mtoni, akaangalia, Mungu aliagiza mtoto wa mfalme aende mtoni, akateremka, akaenda akaoga.
Yes. Yeah. Yes.
Na wakati vijakazi walipofika mahali pale, waliangalia kajisafina, wajakazi wakarudi, wakakuja wakamwambia msichana wa mfalme, kuna kajisafina mahali.
Amina. Yes. Kweli. Yeah. Yeah.
Alitembea kwa maringo, akaenda kukatazama.
Yes. Yes.
Wakati alifika akaangalia mtoto, akaangalia mtoto mwema, mtoto mzuri, akachukua na akaenda na huyo mtoto.
Kweli. Yes. Yes. Yeah. Yes.
Mtoto akaenda akalelewa kwa mfalme.
Uh-huh.
Nataka nikutie moyo mpendwa, ya kwamba haijalishi maisha unapitia, haijalishi ni nani ambaye anakufight maisha yako.
Yes. Yeah. Yeah.
Nataka nikuambia kwamba Mungu anaamuru mtu anakuja kwa upande wako.
Amina. Amen.
Mungu anakuja kwa mtu kwa biashara yako.
Yes.
Mungu anakuletea mtu anakubeba.
Yes.
Haijalishi umepitia machungu ya aina gani, haijalishi ndoa imekusumbuka kwa muda mfupi.
Amina. Kweli.
Neno la Mungu linasema Mungu anaagiza mtu.
Ehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umelia school fees, unasema mtoto wangu sina school fees.
Yes.
Nataka nikutie moyo mpendwa, ya kwamba Mungu analeta mtu kwa ajili ya school fees.
Yes. Yes. Amina.
Mungu analeta mtu kwa ajili ya maisha yako.
Yes. Oh, yes.
Mungu analeta mtu kwa ajili ya ndoa yako.
Yes. Yeah,
Mungu analeta mtu kwa ajili ya huduma yako.
Yes.
Mungu analeta mtu kwa ajili ya destiny yako.
Hallelujah.
Pigia Yesu ataka makofi.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Hata mtoto wa mfalme akashuka, akatembea, akaangalia.
Yeah. Yes. Kwa maringo.
Nataka nikuambie mpendwa, mtu anakuja kwa upande wako, atatembea kwa maringo, akuingiza kwa baraka zako.
Ay, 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 ay. Yes. Oh, yes. Amina.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Haijalishi Bwana amekukataa.
Yeah.
Nataka nikuambie kwamba Mungu anatuma mtu kwa ajili ya maisha yako.
Yes. Amina.
Mungu anatuma mtu kwa ajili ya huduma.
Yes. Oh, yes.
Mungu anatuma mtu kwa ajili ya mume wako.
Yes. Amina.
Licha moyo itakuwa mgumu, lakini Mungu atauponda.
Yeah.
Ataleta mtu.
Yes.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Musa alizaliwa na sababu.
Eh.
Nataka nikutie moyo kwamba ndoa yenye uko ndani uko na sababu.
Kweli.
Haijalishi Bwana ametoroka kwa muda gani.
Ndio.
Bwana anasababisha anarudi katika jina la Yesu.
Amina.
Wewe ambao umekuja katika mkongamano huu, uko na pressure, uko na pressure, uko na sukari.
Yes. Yes.
Neno la Mungu nasema kwamba sukari inapona katika jina la Yesu.
Ishe. Yeah.
Mtoto wa mfalme anayechukua Musa anaamuru haya magonjwa yanatoweka katika jina la Yesu.
Yeah. Jina la Yesu.
Anaiweza mwana Musa akalelewa kwa nyumba ya mfalme.
Yes.
Na akaamuru mama Musa akakuja akalea mwanawe. Mungu anaamuru mtu unaenda kumiliki katika jina la Yesu. Anaamuru mtu katika huduma yako. Anaamuru watu katika Umelia kwa muda, unafungua biashara haiendi.
Yes.
Umelia, umelia.
Oh.
Nataka nikuambia kwamba siku yako ni siku ya leo, ya kwamba Bwana anakuza biashara katika jina la Yesu.
Amina. Anagusa tena
Analeta, maana yeye ni mwaminifu. Wakati alitetea Musa hakuuawa na Farao, ana uwezo wa kukutetea jioni ya leo.
kabisa. Yes. Yes. Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Musa akalelewa kwa nyumba ya mfalme. Ule adui ambaye ameteka nyara maisha yako, leo hii Mungu anamwamurisha.
Yes.
Leo hii anamwamurisha.
Anaamurisha.
Leo hii anamwamurisha.
Anaamurisha. Kwa jina la Yesu.
Anakuja katika jina la Yesu.
Yes.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Maana Mungu ni mwaminifu.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba wakati Musa alitupwa baharini, mama ya Musa akaona uoga na akaona huzuni. Mama ana huzuni wakati ndoa ya mtoto wake inavunjika analia, wakati wanafukuza mtoto school fees analia, wakati mume wake kazi imeisha analia.
Kweli. Oh. Yes.
Mama ni mama mwenye huruma, mama analia.
Ah. Oh.
Nataka nikutie moyo kwamba Mungu alibangusha machozi ya mama ya Musa, akaenda akalea mwanaye Musa na akaletea maziwa, akaletea vyakula.
Yes. Yes. Kweli.
Mungu anasababisha utajiri unakuja sehemu yako katika jina la Yesu.
Amina. Yes. Amen.
Mwami Yesu afume.
Afuma Kristo.
Mungu haenendi na masomo. Mungu anaenenda na moyo ambao umemvunjika na kukubali, na Mungu atakuinua.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mama, unaponyenyekea mbele za Mungu, Bwana anaenda kukumbuka familia yako.
Yeah. Yes.
Wewe Mungu anaenda kukuinua kutoka kiwango cha chini anaweka kiwango cha juu, maana yeye ni mwaminifu.
Yes. Ah, yeah.
Mara nyingi tunalia kwa sababu ya vikwazo.
Kweli. Yes.
Nataka nikwambia kwamba achilia vikwazo, Bwana akuinue.
Yes.
Achilia kulia, Bwana atakukumbuka.
Yes. Amen.
Mama ya Musa alilia, akaona mtoto wake atateremka, lakini kumbe Mungu alikuwa ameandaa siku ya Musa imefika.
Yes. Yes.
Nataka nikutangazia kwamba siku zako zimefika, siku ya kubarikiwa zimefika, siku ya kumiliki vitu vizuri vizuri vimefika, siku ya kumiliki masupermarket imefika.
Zimefika. Amina. Yes. Imefika.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwami Yesu afume.
Afuma.
Mayo Musa kalila mama ibaba nende sisa mai kila wakati unakuanga na huruma, lakini Mungu alisikia kilio cha huyo mama na akakumbuka mtoto wake.
Hey. Hey. Yes. Yes. Yes.
Jioni ya leo Mungu anasikia kilio chako, anakumbuka watoto wako, anakumbuka kilio chako, unapata shamba, anakumbuka kilio chako, watoto wako wanapata ndoa.
Kweli. Amina. Yes. Amina. Yes.
Na yale anauliza baba na bange babaloka nanyaka kubola mahindi wale wakumbuka mai wa Musa kakukumbuka ndalo ino ubele niyo mwaminifu.
Amina. Yes. Yes. Kweli. Amina.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Haijalishi machungu umeyapitia.
Kweli.
Kina mama wakikutolea historia wataandika kitabu kikubwa, machungu wamepitia, lakini Mungu leo hii Mungu ameagiza ya kwamba Mungu anakukumbuka katika jina la Yesu.
Amina. Anakukumbuka.
Bwana asifiwe.
Ay.
Ukaendelea tamai, endelea kunyenyekea mbele za Bwana na Bwana atakuinua.
Yeah. Kweli. Amina.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Haijalishi machungu umeyapitia, Mungu leo amefutilia machungu, anakupea raha ya moyo katika jina la Yesu.
Yeah. Yeah, naisha. Yes. Amina.
Yeye ni mwaminifu, atakutoa mavumbini na kuketisha kwenye kiti cha wafalme, maana yeye ni mwaminifu.
Kweli. Yes. Yes. Amina.
Mwami Yesu afume.
Amen.
Musa akalelewa kwa nyumba ya mfalme. Mwami Yesu afume.
Amen.
Mtoto wako anaende kulelewa kwa nyumba ya mfalme katika jina la Yesu.
Ehe. Ehe.
Mtoto wako anaende kumiliki miji mbalimbali katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Mwami Yesu afume. Na nubola baba na Kenya, watoto watasoma mpaka mbali, wataenda na mandege.
Amen. Yeah. Yes. Yes.
Okhani nako mundeke ta, wale khocha khununa mundeke mulizina la Yesu.
Yeah. Utapaa juu.
Mwami Yesu afume.
Amen.
Nanu khubola oli sewasoma ta, newebula abawasoma.
Eh. Yes.
Sayi mayi wutona kekhala aba mumema busa bakhupangusya khakhubola ndi sinanu wele nakusudia limenya lilayi maisha kowo olamenya bulayi, olalya bulayi, olastarehe omwana wa mfalme.
Amina. Yes. Yes. Amina. Amina. Yes. Yeah.
Yesu mwana wa mfalme, mfalme twesi babana khube bafalme.
Yes. Amina.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
Yes.
Fungua mlango huu.
Yes.
Wakati mlango huu umefungwa, na Baba anafungua mlango mwingine.
Yes. Anafungua.
Mama Musa alijua kwamba ni mwisho wa Musa, lakini kumbe Mungu alikuwa na sababu na Musa.
Yes. Yeah. Amen.
Alikuwa amempangia mpango mzuri.
Yes.
Leo hii Mungu amekupangia mpango mzuri katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amekupangia mpango ya kushinda katika jina la Yesu.
Amen. Yeah.
Amen.
Haijalishi mawimbi unapitia, hiyo ni ya muda tu.
Yeah. Yeah.
Mawimbi ni ya muda.
Yes.
Mawimbi ni ya muda.
Inaisha.
Leo hii Bwana anakukumbuka.
Amina.
Leo hii Bwana anakuza moyo wako, anakupa raha ya moyo.
Yeah. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nanu khubola ori kamalayi niko khuchia yeyo, khulalya kamalayi ano.
Yeah. Anono.
Khubola sinanu ali nende buli sindu, alakhufungulila.
Yes. Amina.
Wele alakhuwelesya.
Hallelujah.
Mwami Yesu afumiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Babefwe bosi balala bario.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usisumbukane na mambo ya Mungu alitetea Musa.
Usisumbuke. Yes.
Alijua Musa ataongoza wana wa Israeli.
Ah, kweli.
Ndiposa akaenda akalelewa kwa nyumba ya mfalme.
Aha.
Leo hii mtoto wako anaenda kuishi kwa nyumba ya mfalme.
Amina.
Leo hii mtoto wako anamiliki vitu vizuri vizuri katika jina la Yesu.
Anamiliki.
Anamiliki mambo makubwa.
Anamiliki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
Yes.
Lekha khuwulila mayi.
Kweli.
Siku yenu umekuja kwa mkongamano huu, unapokea amani katika jina la Yesu.
Apokee.
Umekuja ukiwa mgonjwa, pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Unapokea. Haleluya.
Umekuja kwa mkongamano huu, una shamba, pokea shamba katika jina la Yesu.
Yes. Amina.
Umekuja kwa mkongamano huu, biashara yako inakusumbua, pokea wateja katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Leo hii umekuja umezushika moyo, pokea amani katika jina la Yesu.
Yes. Ayeyeyeyeye. Tunapokea.
Amen. Mungu amani awabariki.
Amina.
Sikia vizuri, ninataka niwalete. Yaani tunapata wapi mama kama huyo anayetangaza watu kufunguliwa?
Yes.
Ambia mtu mwenye wivu ajinyonge.
Mwenye wivu ajinyonge.
Wewe na unapenda kusema ati mimi ni mwanamke tu. Toka huko! Toka ukahubiri Injili.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia. Farao alitangaza mauti kwa watoto wanaume. Na Mungu akasikia kutoka mbinguni. Aliposikia akasema, watu wangu niliyowakaramia Farao awamalize, ninabadilisha ajenda.
Yes. Kweli.
Sikia niwaambia watu wa Minono, imefikia majira, ajenda inabadilika.
Yes. Yes. Inabadilika.
Imefikia majira, ajenda inabadilika.
Inabadilika. Kwa jina la Yesu.
Sauti ya Farao itanyamaza.
Yes. Inanyamaza.
Tunaingia kwenye ufalme.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Farao alitangaza ya kwamba vijana wanaume wenye misuli kama pasta hawafai kuishi.
Yes. Yes.
Sikia nikwambie, wakati wa Farao ulipitwa na wakati.
Yes. Yes. Ulipita.
Tunatangaza kwa jina la Yesu kwenye soka ya mitoto, ufalme wa Farao tunausika chini Madhabahu ya Farao tunaisika chini Maneno ya Farao tunaibadilisha.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. In the name of Jesus.